Karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula Mahusiano na Ndoa. Kila mzazi asome hii, kila mlezi asome hii, na kila anayetarajia kuwa mzazi na wazazi wote wazingatie haya. Aidha, sisi ni wazazi au wazazi watarajia, tusipuuze. Wafundishe watoto wafikapo miaka 3 jinsi ya kusafisha sehemu zao za siri, na waambie wasiruhusu mtu yoyote kuwashika huko. Hata wewe mzazi usimshike mtoto sehemu hizo za siri pasipokuwa na kusudio maalum, kama humuogeshi au kumtoa nguo zake. Hawa watoto wanasoma, ni vyema kuzifuata nyendo zao kwa karibu, tabia zao, marafiki zao walionao na vitu walivyokuwa navyo kwenye mikoba na vyumbani mwao. Dunia imevaa gunia kwa sasa. Tuwe makini sana na watoto wetu na kufuatilia nyendo zao mara kwa mara. Hakikisha mtoto anafahamu majina yenu wote wazazi, mahali anapoishi na ikibidi hata jina la sehemu mnayofanyia kazi wakaifahamu. Hii itamsaidia mtoto endapo atapata tatizo lolote, basi aweze kutoa taarifa kwa watu watakaomkuta na kumhoji, yeye ni mtoto wa nani, anakaa wapi na baba anafanya kazi wapi. Hili muhimu. Mwanao akilalamika kuhusu mtu yoyote, usikae kimya kuhusu swala hilo. Fuatilia swala hilo na umuamshe kuwa unaweza kumtetea na kumlinda, na yeye anaweza kukuamini wewe mzazi wake kwamba una uwezo wa kumlinda na kumsikiliza na kumsaidia pale anapokuwa na tatizo lolote linalomsumbua. Iwapo mwanao ambaye ni mchangamfu akabadilika na kuwa mkimya ghafla, unatakiwa kuuliza maswali mengi na ujiulize binafsi yako, na ikibidi basi tafuta muda ukae naye chini umhoji, kwa nini yupo kimya, kwa nini mpole, kuna nini ambacho kinamsibu. Huenda mtoto akawa kuna jambo kubwa kabisa linamsibu katika ubongo wake na hana njia ya kutatua isipokuwa wewe mzazi kukaa naye chini na kumtatulia. Epuka kuvua nguo au kuwa mtupu mwanao pale tu anapotimiza miaka 2. Waambie kuwa unahitaji kuwa faragha. Hizo tabia mtoto anazishika wakati akiwa mdogo. Akishafika miaka 2 mtoto huwa anapenda kuiga kila kitu kinachofanyika ndani. Kwa hiyo jibadilishe nguo mbele ya mwanao. Kumuonya tabia ya kuombaomba na kuwa makini na watu asiowajua. Watoto wengi wanapopotea hupotea kwa staili hii, na uchunguzi mwingi tunapofanya tunakuja kubaini kwamba mtoto alidanganywa, twende ukanunue juisi, twende ukachukue biskuti, twende pale, au panda baiskeli, au fanya hivi au fanya vile. Hii jitahidi sana kumkanya mwanao asisubutu kuwa hivyo. Jitahidi kuwapa watoto wako vitu vidogo vidogo ambavyo wengi huwashawishi navyo. Ukisikiliza kesi nyingi za watoto waliolawitiwa, utagundua kwamba wengi hupatikana kwa kudanganywa na vitu vidogo vidogo, mfano soda, pipi, biskuti, chipsi, karanga na vitu vidogo vidogo tu ambavyo vinamfanya mtoto avitamani vile vitu. Wewe kama mzazi jitahidi basi kumpatia kile mtoto anachokihitaji. Muonye mwanao wa kike, umkataze kukaa mapajani kwa mtu yoyote ikiwemo mjomba wake. Kwa hali iliyo sahizi, hata wa kiume akatazwe pia, asiwe na tabia ya kupenda kukaa mapajani au kwenye miguu ya mjomba wake au kaka yake, vile vile haipendezi. Umewahi kumuuliza mwanao anayesoma boarding huko hostel vyumbani wanalalaje na wangapi wangapi kwenye kitanda? Hii ni vizuri ukawauliza, maana mtoto wanapokuwa wa kiume watupu au wa kike watupu wanalala kitanda kimoja watu wawili, kuna vitu vinaendelea ambavyo wazazi hatufahamu. Mwisho wa siku unakuja kujiuliza, mwanangu tabia hii ameipata wapi? Usiruhusu mtu kumwita mwanao mchumba au mke wangu au mume wangu. Tabia hii haipendezi kwa mtoto kumjenga kama mke alihali mtoto huyo bado mdogo, au kumfanya mtoto kuwa mume wakati kijana huyo bado mdogo. Mtoto wako anapoenda kucheza na marafiki zake, tafuta njia ya kujua ni michezo gani wanacheza wakiwa huko. Watoto hufanyiana vitendo visivyofaa wao kwa wao. Hii inatuletea kuwa na watoto ambao wana tabia tofauti ambao tunaishi nao mtaani kwa sasa, hasa watoto wadogo wanapokuwa shuleni. Pitia filamu zote, hata zile za katuni, zaulizie maudhui yake kabla hawajaiona.
Superman itatoka, itakuwa mapenzi ya jinsia moja katika katuni mpya. Usimlazimishe mwanao kuwatembelea watu, ndugu, iwapo anakataa. Pia kuwa makini kama mwanao anampenda sana mtu fulani na ikabidi hoji taratibu kwa nini hataki. Sio mtoto hataki kwenda sehemu, wewe unamlazimisha nenda tu bila kujua kwa nini hapendi. Kila mzazi anisikilize kwa makini. Karibu tena.